Neno la Mungu asubuhi ya leo, Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na kwa mashinikizo yako yatapanya divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine nzuri tunayopumzia uhai, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Leo Mungu anasema na sisi kwa habari ya matoleo. Anasema na sisi kwa habari ya kumtolea yeye. Anasema tumkumbuke kwa mali zetu, sio tu kwa maneno, lakini hata kwa vile ambavyo Mungu ametupa, basi tuwe na utamaduni wa kumkumbuka. Kuna wakati ulikuwa huna chochote, kuna wakati ambao ulikuwa ufahamu wala hujui kesho iko itakuwaje. Ni wakati ambao ulikuwa unaomba sana Mungu akupe vitu, Mungu akupe mali, Mungu akupe heshima, Mungu akupe fedha. Na kwa bahati nzuri Mungu amesikia maombi yako, amekupa vyote ambavyo ulikuwa unavitamani. Basi ni wakati wako sasa kuweza kurudisha heshima na fadhila kwake kwa kumkumbuka kupitia hiyo mali aliyokupa. Kwa sababu vyote ni vya kwake, basi jitahidi kuwa na utaratibu wa kumtolea Mungu, kwani kwa kufanya hivyo vitaongezeka zaidi na zaidi. Heshima yako inatokana na mali na kwa namna ambavyo unamtolea Mungu wako.